Lish Kamunge, I didn't know kuna siku itafika tunakuja kukuexpose because of the bad things that you have been doing. And of late, this is the biggest story yenye nimepata recently. Your whole videos ukinyonga live on TikTok. Yeah, man. Yaani kwanza wewe ni conman, mwizi, ukajaribu kuroga Kanyari, ukaanza kupelekea Kanyari mambo zako chafu chafu online. Alafu sasa una demand lazima tukupatie respect, ati tunakudisrespect because tunataka kukuexpose. Who are you? Who do you think you are? First of all, a woman in your own caliber, what were you doing posting those particular nonsense on Telegram? Do you even respect yourself? Before ukuje hata uanze kutuambia you content creators you should start respecting me. Before ukuje utuambia hivyo, make sure tabia zako online zinaandamana.
Kuna mtu anaguza hii matiti anaacha TX. Ebu mimi nikome. Me, you cannot bring me down. I am so used to the body shaming, but you think I'll kill myself because I have big boobs? What's your level of education? Si kusoma.
So it happened this way. Those particular videos umeona hapo, they belong to Lish, lakini alikuwa ametumia a certain pastor. Huyo pastor lazima nimtaje majina, si mnamjua? Pastor fulani alikuwa anakatiwa online by Lish Kamunge. Do you remember that particular pastor? Huyo pastor sasa, huyo ndiye alikuwa ametumiwa hizo nudes. Bahati mbaya ama bahati nzuri, phone ya pastor unajua huwa inaguzwa guzwa na watu wengi, kwanza pale kanisani akiingia live. So kuna mtu alichukua hii simu akaangalia hizo videos, kumbe haziko zimewekwa into that part, ile ka folder huanga mnafunga, huwezi access those particular images. I think yeye aliingia Insta nini ya WhatsApp teketeke akachukua hizo nini akazitumia kwa phone yake, hakutuma na WhatsApp by the way. Na hiyo huwezi tuma hizo picha na WhatsApp. So walizi download kutoka kwa WhatsApp zikaingia kwa folder, akazitoa kwa folder akajitumia kwa phone yake, whatever app he used, but it is a guy.